Kamda unaponiona popote niingiapo, heshima imetawala. Naitwa Khadija Omar Kopa.
Unajua, ukimsikia mtu mzima anaongea maneno kama haya, ujue kabisa ni wazi kwamba mtu huyo anamaanisha na amekaa chini, amejifikiria, ameona mbali kabisa kwamba huku mtoto wangu anapokwenda sipo, na atachezewa sana, ataumizwa, atateseka, hivyo ni bora tu nimwambie ukweli. Sasa leo hii kwa mara ya kwanza kabisa Khadija Kopa amefungua mdomo wake mwenyewe na ameongea vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Nakumbuka zamani msanii Diamond Platnumz alikuwa na urafiki wa karibu sana na Khadija Kopa, na ilikuwa ni mwaka 2015 kama sio 2016 pale msanii Diamond Platnumz alifanya ngoma na Khadija Kopa. Kipindi kile Zuchu bado alikuwa ni mdogo sana pengine, na alikuwa yuko mbali sana na msanii Diamond Platnumz. Lakini leo hii Khadija Kopa pamoja na Diamond Platnumz ni mtu na mkwe wake, lakini Khadija Kopa ni kama taratibu alianza kujitoa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Mimi nakumbuka vizuri kabisa 2020, 2021 pale Khadija Kopa alikuwa ana ukaribu sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa na ukaribu sana na familia nzima ya Diamond Platnumz. Kuna kipindi alikuwa anaenda pale kwa Diamond Platnumz, atakaa, atakula vizuri mlenda na vitu kama hivyo, lakini mambo haya yote na ukaribu wote ukaanza kupungua taratibu baada ya Zuchu na Diamond Platnumz kuanza kudeti, na ikaanza kuonekana kabisa kwamba Zuchu anateseka kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz. Hapo Khadija Kopa taratibu akaanza kujitoa kwenye familia ya Diamond Platnumz, na baadaye inasemekana kwamba akaanza kugombana pia hadi na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Zamani alikuwa amemfollow moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini baadaye Khadija Kopa akasema hapana, siwezi kuendelea kuonekana mnafiki kwa huyu mama ambaye ni Madangote, na baadaye hapo akamunfollow kabisa kupitia akaunti yake ya Instagram. Na hadi sasa hivi tunavyoongea, watu wengi wanahisi kwamba pengine Khadija Kopa pamoja na mama Dangote hawaongei vizuri. Sasa bana, leo hii kuna hii hapa video inamuonesha Zuchu anaambiwa maneno haya hapa na mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Anamwambia, mwanangu, mimi peke yake hapa duniani ndo na mapenzi ya kweli, wengine wote hawakupendi, mimi ndiye ambaye nakupenda na mimi ndiye mpenzi wako. Haya ni maneno ambayo Khadija Kopa huyo anamwambia Zuchu. Sasa kitendo cha Zuchu kuambiwa kwamba Khadija Kopa ndo mpenzi wake, hiyo ni wazi kabisa kwamba Khadija Kopa anamwambia Zuchu kwamba msanii Diamond Platnumz usimhesabie kama ni mpenzi wako, lakini mimi unayeniona hapa mbele yako ndiyo mpenzi wako, ndiye mpenzi wako. Haya ni mambo ambayo Khadija Kopa hapa anamwambia mtoto wake Zuchu, na utasikiliza vizuri kabisa hapa video, na hapo chini utaniambia kwa maneno haya unahisi nini hasa ambacho kimepelekea Khadija Kopa kumwambia mwanaye maneno kama haya. Hilo ni wazi kabisa kwamba anajua Diamond Platnumz sana mapenzi ya kweli kwa Zuchu, ndio maana Khadija Kopa amesema wengine wote wanakudanganya, ila mimi ni mpenzi wako na mimi nakupenda haswa mwanangu. Jambo zuri sana kusikia maneno haya kutoka kwa mama mzazi. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi. Endelea kutazama video na habari mbalimbali.
Kwa mwanangu, hakuna atakupenda duniani zaidi yangu mimi.
Kwa kweli.
Waliobakia wote hawana mbele, hawana nyuma. Mimi ndo mpenzi wako wa maisha.
Mimi mwanamke jamaa, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona popote niingiapo, heshima imetawala. Naitwa Khadija Omar Kopa, malkia wa mipacha duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndo mimi niko hapa Tanzania, na ni mwanamke, mwanamke shupavu, mwanamke halisi na mwanamke ninayejitambua. Sasa nataka kumwambia mwanamke mwenzangu, mwanamke jitambue na anza na ulicho nacho. Usitake kikubwa tu, hata kidogo ulicho. Mimi mwanamke jamaa, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona popote niingiapo, heshima imetawala. Naitwa Khadija Omar Kopa, malkia wa mipacha duniani.
Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndo mimi niko hapa Tanzania na ni mwanamke, mwanamke shupavu, mwanamke halisi na mwanamke ninayejitambua. Sasa nataka kumwambia mwanamke mwenzangu, mwanamke jitambue na anza na ulicho nacho. Usiteke kikubwa tu, hata kidogo ulicho. Mimi mwanamke jamaa, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona, popote niingiapo, heshima imetawala. Naitwa Khadija Omar Kopa, malkia wa mipacha duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndo mimi niko hapa Tanzania na ni mwanamke, mwanamke shupavu, mwanamke halisi na mwanamke ninayejitambua. Sasa nataka kumwambia mwanamke mwenzangu, mwanamke jitambue na anza na ulicho nacho. Usiteke kikubwa tu, hata kidogo ulicho. Mimi mwanamke jamaa, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona, popote niingiapo, heshima imetawala. Naitwa Khadija Omar Kopa, malkia wa mipacha duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndo mimi niko hapa Tanzania na ni mwanamke, mwanamke shupavu, mwanamke halisi na mwanamke ninayejitambua. Sasa nataka kumwambia mwanamke mwenzangu, mwanamke jitambue na anza na ulicho nacho. Usiteke kikubwa tu, hata kidogo ulicho. Mimi mwanamke jamaa, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona, popote niingiapo, heshima imetawala. Naitwa Khadija Omar Kopa, malkia wa mipacha duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndo mimi niko hapa Tanzania na ni mwanamke, mwanamke shupavu, mwanamke halisi na mwanamke ninayejitambua. Sasa nataka kumwambia mwanamke mwenzangu, mwanamke jitambue na anza na ulicho nacho. Usiteke kikubwa tu, hata kidogo ulicho. Mimi mwanamke jamaa, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona, popote niingiapo, heshima imetawala. Naitwa Khadija Omar Kopa, malkia wa mipacha duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndo mimi niko hapa Tanzania na ni mwanamke, mwanamke shupavu, mwanamke halisi na mwanamke ninayejitambua. Sasa nataka kumwambia mwanamke mwenzangu, mwanamke jitambue na anza na ulicho nacho. Usiteke kikubwa tu, hata kidogo ulicho.